Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Inaanza kusoma. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samii'un alim. Hii ni suratul HUJRAAT ambayo ni sura ya Madina, yani madaniyatun, ni sura iliyoshuka Madina. Mfano ile sura iliyotangulia tuliyosoma jana ambayo ni suratul Fath. Sura hii suratul HUJRAAT imeshuka baada ya suratul Mujadala. Ni sura 49 katika mpangilio wa Qur'an, mpangilio wa msahafu. Imeshuka sura hii baada ya suratul Mujadala, ina aya 18. Insha Allah kama wakati kuturuhusu tutaisoma yote leo. Sura hii ukisoma utaiona kwamba imeanza kuelezea adabu ambazo wanatakiwa Waislamu wazionyeshe na wamfanyie mtume wao sallallahu alaihi wasallam, adabu ambazo zinatakiwa zifanywe na Waislamu kwa sheria ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waislamu hawatakiwi kuanza kupanga jambo lolote wala kuhukumu jambo lolote mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wamtake ushauri. Hivyo hivyo inatakiwa katika mambo ya sheria na kutoa hukumu, watu hawatakiwi baada ya kuondoka mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatakiwi kutanguliza maoni yao na rai zao juu ya mafunzo na maelekezo ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kufanya hivyo ni kumtangulia, na kumtangulia ni makosa. Kadhalika sura ikaelezea adabu nyingine, nayo ni adabu ya kuinamisha sauti watu wanapokuwa mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumuadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam na kumheshimu yeye, kwa sababu yeye nafasi alionayo si sawa na nafasi ya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo watu wakikaa mbele yake wanatakiwa wawe kimya, na wakizungumza basi wasinyanyue sauti zao, na pia wanapomuita asiitwe kama ilivyokuja katika aya nyinginezo katika sura An-Nur, wasimuite kama wanavyomuita mtu mwingine kwa kumpigia makelele na kumkata jina. Kadhalika sura inaamrisha kuamrisha Uislamu kutokusikiliza maneno, uvumi, habari zinazotangaa tu, bali wanaamrishwa watafute uhakika wa habari. Iwapo unataka kuifanyia kazi habari fulani iliyotangaa au inaenezwa, basi itafutie uhakika habari hiyo kupitia watu wanaokubalika kwa misingi ya kisheria katika upokeaji wa habari, kufanya tathabut. Ama habari ya mtu ambaye hafahamiki uadilifu wake au ni mtu anayetuhumiwa kwa uongo na uzushi, habari hiyo haitachukuliwa, na hili ni jambo la kutahadhari sana. Kadhalika sura inalingania kwenye kufanya sulhu baina ya makundi mawili au pande mbili zinazohasimiana katika Uislamu na kupambana na uadui na dhulma zote zinazoelekezwa baina ya upande mwingine pasi na haki. Kwa Waislamu wanatakiwa wasimame kwenye uadilifu, na ikitokea watu kuzozana basi wasuluhishwe, na yule anayefanya dhulma basi azuiwe dhulma yake asiendeleze dhidi ya wenzake. Kadhalika sura imetahadharisha masala ya watu kucheza shere, kuwabeza watu wengine na kuwazungumza vibaya. Kadhalika imekataza masala ya kusengenya, kufanya ujasusi na kuwapeleleza watu, kutaka kujua undani wao na habari zao. Kwa kazi yako wewe ni kupeleleza tu, nani yukoje, afanya nini, imekuwaje. Kadhalika sura ikakataza watu kufanyiana na kudhaniana dhana mbaya, kumdhania mwenzako dhana ambayo si nzuri. Kazungumza jambo basi ghafla au haraka kabisa wewe ukalichukulia kwa maana ambayo si nzuri. Unaona pale kasema vile, pale ni hivi ni hivi, nadhani ikawa mtu anachukulia dhana kwa vile anavyofikiria yeye. Na kadhalika sura mwisho ikahitimisha habari za mabedui, ikaelezea habari zao ambao wao wanadhani kule kuamini ni maneno tu, imani na Uislamu ni maneno tu, unaweza kusema basi utakuwa tayari utakuwa wewe ni mu'min. Ikawazungumzia habari zao. Pia ikawazungumzia wale ambao wanaona ya kwamba kule kusilimu kwao ni kuwafanyia ihsani waumini au kumfanyia ihsani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaona kwamba kule kusilimu kwao wao Ni kama ndio ihsani wanawafanyia wale waliotangulia katika imani au wanamfanyia ihsani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia imewazungumzia habari yao na kuweka sawa jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulie mbele ya Allah na mtume wake. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulie mbele ya Allah na mtume wake. Wattaqullaha, na mcheni Allah, inna Allaha samii'un alimun, hakika Allah ni msikivu mjuzi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, msinyanyue sauti zenu juu zaidi ya sauti ya mtume. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, enyi ambao wameamini msinyanyue sauti zenu juu zaidi ya sauti ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wazungumza kwa sauti kubwa. Wala tajharu lahu bilqawl, wala msiseme naye kwa nguvu. Wala tajharu lahu bilqawl, wala msiseme naye kwa nguvu. Kajahri ba'dhikum li ba'd, kama kusema kwa nguvu kuwasemesha baadhi yenu, kama vile kusema kwa nguvu kwa baadhi yenu kuwasemesha baadhi nyingine. Kajahri ba'dhikum li ba'd, kama kusema kwa nguvu kwa baadhi yenu kuwasemesha baadhi nyingine. An tahbata a'malukum, zisije zikaporomoka amali zenu. Wa antum la tash'urun, na hali nyinyi hamtambui. Aya hii iliteremka baada ya kuja ugeni wa Banu Tamim. Kuna ugeni wa Banu Tamim ulikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna baadhi ya mambo yalijitokeza, lakini pia wanaeleza wanaochuoni kama Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake na al-Imam Ahmad katika al-Musnad na wengineo katika wanaochuoni wa hadithi, wanaeleza kwamba iliposhuka aya hii, yani baada ya kushuka aya hii, kulikuwa na sahaba mmoja akiitwa Thabit ibn Qais ibn Shammas. Thabit ibn Qais ibn Shammas radhiyallahu anhu alipewa sauti kubwa, akizungumza anazungumza kwa sauti kubwa mpaka mtu akiwa kule mbali anasikia. Hayo ndio maumbile yake. Sasa nafahamika hata akikaa mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam uzungumzaji wake ndio huo huo. Sasa iliposhuka aya hii, akaenda mahali nyumbani kwake akajifungia, akawa analia. Simetaja riwaya nyingi, nyingine zaeleza kwamba alikaa njiani mahali akawa alia tu. Nyingine inaeleza kwamba alikwenda nyumbani kwake akamwambia mke wake amfungie kwenye zizi la ngamia, ajifungie huko ndani mpaka afe, hatatoka tena. Mtume صلى الله عليه wasallam akawa anaulizia habari zake, mbona simuoni Thabit bin Qais bin Shammas? Kuna riwaya zinamtaja Saad bin Muadh, lakini hakika sa riwaya inamtaja Saad bin Muadh kama ndiye aliyekwenda kwa Qais, Thabit bin Qais. Riwaya hii fihi maqala Ibn Kathir ameibainisha, na sababu ni kwamba Saad bin Muadh alifariki wakati ule wa vita vya Bani Quraidha mwaka wa 5. Saad bin Muadh alikuwa amejeruhiwa, na alipokwenda pia kule kwa Bani Quraidha alikuwa amekwenda akiwa ana majeraha na hakuchukua muda mrefu akafariki. Ilikuwa ni mwaka wa 5, na hizi kadhia zimetokea mwaka wa 9. Wufudi zilianza kuja kwa Mtume swalla salam mwaka wa 9 Hijiria. Kwa hiyo kuna baadhi ya riwaya zinasema kwamba kuna mtu ambaye ni Saad bin Muadh. Sasa kama ni Saad bin Muadh, riwaya hii itakuwa fihi ma fihi, riwaya itakuwa fiha ma fiha, lakini imetajwa ni mtu. Akaenda nyumbani kwa Saad akaulizia, akaelekezwa kwamba yuko huko ndani kafungiwa katika banda la ngamia. Haya, fungua. Akamwambia Mtume swalla salam anakuita, anakuulizia kule, anakuita. Kuna kauli inasema hivyo na kuna kauli nyingine, haya, kwa nini hutoki wewe walia tu? Akaeleza kwamba mimi bwana mnafahamu kwamba ni mtu ambaye nimepewa mtihani kwa sauti kubwa. Kwa hiyo hii aya hii itakuwa imeshuka kwa ajili yangu mimi, zimeporomoka amali zangu na mimi ni katika watu wa motoni. Kwa hiyo kuna kauli kwamba alitoa maelezo hayo, mjumbe akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa maneno hayo akasema la, bal huwa min ahli aljanna. Akasema hapana, yeye ni katika watu wa peponi. Kwa hiyo akapewa bishara hiyo kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Kwa hiyo masahaba wanasema kwamba tulikuwa sisi fakunna narahu yamshi, tulikuwa sisi tunamuona anatembea mitaani baina adhhurina wa nahnu na'lamu annahu min ahli aljanna. Tunamuona anatembea baina adhhurina, mbele zetu, lakini tunajua kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Kwa hiyo Walipewa mtihani katika aya hii. Thabit ni katika watu waliopewa mtihani katika aya hii. Na pia Imam Bukhari ameeleza kwamba pia asli walinyanyuliana kauli ya Abu Bakr na Umar radhiallahu anhu mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kumchagua amiri fulani, lakini Abu Bakr akatoa ushauri akasema, mimi naona mtu fulani ndio awe amiri katika msafara huu. Umar akasema la, fulani, kwa sababu Abu Bakr alimchagua al-Aqra bin Habis. Umar akachagua akasema hapana, fulani ndio anafaa. Abu Bakar akasirika akamwambia, wewe hutaki ile kunikhalifu mimi? Umar akajibu hapana, mimi sikukhalifu, lakini sauti ikawa zimenyanyuka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaja aya hii. Kwa hiyo zote hizi zinaingia kote huko. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, enyi ambao wameamini msinyanyue sauti zenu juu zaidi ya sauti ya Mtume. Wala tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd, wala msiseme naye kwa nguvu kama kusema kwa nguvu kwa baadhi yenu kuwasemesha baadhi nyingine. An tahbata a'malukum, zisije zikaporomoka amali zenu. Wa antum la tash'urun, na hali nyinyi hamtambui. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi, hakika wale ambao huinamisha sauti zao mbele za mtume wa Allah. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, hao ndio wale ambao ametia mtihani Allah nyoyo zao kwa takwa. Hao ndio wale ambao ametia mtihani Allah nyoyo zao kwa takwa. Imtahana Allahu qulubahum littaqwa, ametia mtihani Allah nyoyo zao kwa takwa. Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, wanastahiki wao msamaha na ujira mkubwa. Wanastahiki wao msamaha na ujira mkubwa. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun, hakika wale wanaokuita nyuma ya vyumba wengi wao hawafahamu. Innal ladhina yunadunaka, hakika wale ambao wanakuita wewe, min wara'il hujurati, nyuma ya vyumba. Hujurati ni hujuratu azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, vyumba vile vya wake wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kuna watu walikuwa wanamuita ya Muhammad khruj ilaina, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya kama kuna msafara ulikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wakawa wanamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, mabedui walikuwa, ya Muhammad khruj ilaina, toka ya Muhammad. Ikaja aya hii, wengi wao hawafahamu. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim, na lau kama wao wangesubiri mpaka ukawatokea wao, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni bora kwao, ingelikuwa ni kheri kwao. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum, na lau kama wao wangesubiri mpaka ukawatokea wao, ingelikuwa ni kheri kwao. Wallahu ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe mwingi wa kurehemu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akiwajieni mtu fasik na habari yoyote basi ichunguzeni. Fatabayanu, basi ichunguzeni hiyo habari. In ja'akum fasiqun binaba'in, akiwajieni mtu fasik na habari yoyote, fatabayanu, basi ichunguzeni. An tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ili msije mkawaadhibu watu kwa sababu ya kutokujua. An tusibu qauman bijahalatin, ili msije mkawaadhibu watu kwa sababu ya kutokujua. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha mkawa juu ya yale mliyoyafanya ni wenye kujuta. Fatusbihu, kisha mkawa ala ma fa'altum, juu ya yale mliyoyafanya nadimin, ni wenye kujuta. Wanachuoni wanaeleza ya kwamba aya hii ni ushahidi wa kutaka uhakika katika habari, bali ni msingi. Wanachuoni wanaeleza kwamba aya hii ni msingi min qabuli riwaya, ni katika kuzuilika, kukataliwa, kukubaliwa riwayatul majhul, kupokelewa riwaya mtu asiyefahamika, majhuli hal, asiyefahamika hali yake, lihtimali fisqihi, kwa sababu ya kuhitamili uovu wake. Wanachuoni wanasema kwamba mtu maadamu hatumjui sisi hali yake ikoje, ni mkweli au muongo, mwaminifu au si mwaminifu, hatuwezi kuchukua habari yake, lazima tuitafutie uhakika habari. Kadhalika yule ambaye anafahamika kwa tabia ya kusema uongo kwenye mazungumzo ya watu, anapokaa kwenye mabaraza, huwa hajichungi kusema uongo, anaweza kudanganya hapo hapo, akawadanganya watu, Huyu anapokuja na habari ya jambo fulani kwamba watu fulani wamefanya jambo fulani, anasema habari hii hatutaikubali mpaka tuifanyie kazi, tuichunguze, kwa sababu ya tabia ya kusema uongo. Na waongo hata wakiwa 100, 1000, bado habari zao hazitakubalika Kiislamu. Kila wanavyozidi kuwa wengi waongo na habari ndivyo wanavyozidi udhaifu. Wanapokuja na habari wakazungumza jambo, kila wanapokuwa wengi ndivyo habari yao inavyozidi kuwa na unyonge zaidi. Watu wenye tabia ya kusema uongo, fasaka wakadhaba, watu mafasik, watu waongo. Kwa sababu msije mkawasibu mkawaadhibu watu kwa kutokujua tu, mkawa baada ya yale mliyofanya ni wenye kujuta, kisha mkawa juu ya yale mliyofanya ni wenye kujuta. Wa'lamu anna fikum rasulallahi, najueni kwamba yupo pamoja na nyinyi mtume wa Allah. Wa'lamu anna fikum rasulallahi, najueni kwamba yupo pamoja na nyinyi mtume wa Allah. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, lau kama yeye atawatii katika mambo mengi mnayoyasema mkipata tabu. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri, lau kama yeye atawatii nyinyi katika mambo mengi mnayoyasema, la'anittum, mngepata tabu. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana, lakini Allah ameupendezesha kwenu nyinyi Uislamu. Wazayyanahu fi qulubikum, na ameupamba katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaykum al-kufra walfusuqa wal-isyana, na ameuchukiza juu yenu ukafiri na ufasiki na uasi. Wakaraha ilaykum al-kufra, na ameuchukiza juu yenu ukafiri, walfusuqa na ufasiki kutoka kwenye taa, walisyan na uasi. Ulaika humur rashidun, hao ndio walioongoka. Fahamuni jamaa, mkifanya mambo mjue kwamba Mtume swalla salam naye. Sasa mnapokuwa mmletea habari tu na anawakubalia kile mnachokisema, mngepata tabu, mngeadhibiwa, mkawa katika dhiki. Kwa msifanye hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amependezesha kwenu nyinyi imani na Uislamu, kwa Uislamu unapendeza kwenye nyoyo zenu, akaupamba Uislamu kwenye nyoyo zenu, na akatia chuki mkawa mwaichukia kufuru na ufasiki na maasi. Fadlan min Allah wa ni'matan, wamefanywa hivyo kwa fadhila kutoka kwa Allah na neema. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi mwenye hikma. Fadlan min Allah wa ni'matan, wamefanywa hivyo kwa fadhila kutoka kwa Allah na neema. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi mwenye hikma. Wa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, na pindi makundi mawili katika Waislamu yakipigana yasuluhisheni baina yao. Wa in ta'ifatan min almu'minin, na pindi makundi mawili katika Waislamu iqtatalu, yakipigana, fa aslihu bainahuma, yasuluhisheni baina yao. Fa in baghat ihdahuma, na kama likitupa mpaka moja lao, ala al-ukhra, juu ya kundi jingine. Fa in baghat ihdahuma, na kama likitupa mpaka moja lao, ala al-ukhra, juu ya kundi jingine, faqatilu allati, basi lipigeni lile ambalo tabghi, limechupa mipaka, hatta tafia ila amri llahi, mpaka lirejee kwenye amri ya Allah. Lile ambalo linafanya dhulma lipigeni sasa mpaka lirudi kwenye amri ya Allah. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, likirejea sulihisheni baina yao kwa uadilifu, nafanyeni uadilifu. Faa kwa maana ya rajaa wa ada. Wa aqsitu, nafanyeni uadilifu, kwa sababu kuna qasata yaqsitu na aqsata yuqsitu. Aqsata yuqsitu inaambiwa hawa sasa ni almuqsitun, ni wale wenye kufanya uadilifu. Qasata aqsata yuqsitu kwa maana amefanya uadilifu, lakini qasata yaqsitu ni yule aliyefanya. Fa amma alqasitun fakanu li jahannam hataba, bali wale ni alqasitun, kwa sababu kana qasata yaqsitu. Na ama wenye kuasi pale maana yake ni kuasi au kukufuru, kukataa haki. Kama vile adala yaadilu, ina maana adala amefanya uadilifu, lakini vile vile yaadilu ina maana kukengeuka, kuacha haki, kama ilivyokuja katika sura Al-An'am. Tayib, kwa hiyo hapa ni hawa ni al-muqsitun. Inna Allah yuhibbu al-muqsitin, hakika Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Ismu fa'ili ya aqsata, lakini ile ismu fa'ili ya qasata al-qasitun, wale ni watu waovu, watu wa motoni hao.
Nasallallahu alaihi wasallam. Innamal mu'minuna ikhwatun, hakika si vinginevyo waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, basi suluhisheni baina ya ndugu zenu. Wattaqullaha la'allakum turhamun, na mcheni Allah ili mpate kurehemewa, pate rahma za Allah tabaraka wa taala. Na haya yalikuja yakatokea baada ya makundi mawili katika makundi ya Waislamu kuzozana na kufikia kupigana na kuuana katika zama za Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Kundi la watu wa Sham wakiongozwa na Muawiya walikataa kula kiapo cha utiifu kwa Ali bin Abi Talib. Walikuwa na matalibu zao, madai yao kwamba sisi hatutakukubali wewe na kukupa bai'a mpaka wasimamishie kisasi wale waliomuua Uthman. Wakashikia jambo hili, kila wakiambiwa ingieni kwenye taa hawataki kusikia. Zimeandikwa barua nyingi, madai yao ni ya haki, lakini ilikuwa si wakati wake na si mahala pake. Jambo hili likapelekea watu kupigana, likapiganwa vita vya Siffin, wakauawa watu wengi. Na habari ya matukio haya na historia yake imetajwa kwenye vitabu vya tarikhi na historia ya Kiislamu, lakini msomaji atakiwa asome kwa tahadhari na umakini wa hali ya juu kwa kuchunga misingi ya utafiti wa habari, kwa sababu habari nyingi zina mubalaghat, zimeongezwa na zimepotoshwa nyingine, lakini ni jambo limetokea kweli, watu wamepigana na kuna watu wamekufa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa aya hizi kwamba ikitokea huko na akajisoma kwa Uislamu. Mambo yakaenda hivyo mpaka ikatokea masala ya mahakimu wawili, Abu Musa al-Ash'ari na Amr bin al-As. Mambo yakawa pia bado hayajakaa sawa mpaka alipouawa Ali bin Abi Talib kwa sababu ya fitna hizi hizi. Maana katika makundi tena katika jeshi la Ali wakaja makhawarij na Harawan, na wao wakapanga njama wakamuua Ali bin Abi Talib. Baada ya hapo sasa ikawa utawala umekwenda kwa Al-Hasan, karithi kutoka kwa babake Ali bin Abi Talib, na watu wakampa bai'a Al-Hasan. Lakini watu wa Sham, Muawiya na jeshi lake wako vile vile, wakasema sisi hapana, mpaka wasimamishiwe kisasi wale. Mwisho wa yote Al-Hasan bin Ali alipoona hali iko namna hiyo na kuna viashiria kwamba vita vitaendelea baina ya Waislamu wengine walioko katika sehemu za Iraq kama vile Al-Kufa na miji mingine na Waislamu walioko Sham, kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu walijitenga hawakuingia kwenye fitna, hasa watu wa Madina na sehemu nyingine, kwa sababu baadhi ya masahaba wakakaa pembeni, lakini wako wengi walimuunga mkono Ali bin Abi Talib na alikuwa katika haki, na kuna ambao walimuunga mkono Muawiya na walikuwa katika makosa. Sasa Al-Hasan alipolitazama hili jambo linavyokwenda, akaona kwamba kuna viashiria vingi vya mapigano kuendelea na damu kumwagika zaidi. Hasan akajiuzulu, akamwita Muawiya akamwambia, mimi suluhu yangu niona nikuachie wewe haya madaraka, ukusanye umma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitabiri hili akasema, inna ibni hadha sayyidun wa sayuslihu Allahu bihi baina ta'ifatayn al'azimatayn min almu'minin au min almuslimin, kijana wangu huyu ni sayyid, atakuwa ni bwana, na Allah atasuluhisha kupitia yeye baina ya makundi mawili makubwa ya Waislamu. Kwa hiyo akaifanya ile sulhu mwaka wa 41, sulhu ikapita ikawa ni amu jamaa, mwaka wa pamoja, wote wakawa chini ya Muawiya bin Abi Sufyan. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu waumini wote ni ndugu. Suluhisheni baina yao na muogopeni Allah ili mpate kurehemiwa. Wattaqullah.